Burudani zinaendelea hapa Kizimkazi Dimbani, na nyuma ambacho unachokiona ni performance za wasanii mbalimbali ambazo zinaendelea hapa Kizimkazi. Ikumbukwe kwamba tamasha la Kizimkazi bado linaendelea na burudani nazo pia zinaendelea. Sisi kama Ayo TV tuko hapa kwa ajili ya kuangalia nini ambacho kinachoendelea. Ladies and gentlemen, tumempata Barnaba na hapa tumepiga na story mara baada ya kushuka kwenye stage la Kizimkazi, na Barnaba anazungumzia experience yake ya kupanda kwenye jukwaa hili. Lakini leo pia Barnaba alikuwa ni miongoni kati ya wasanii ambao walioperform mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na hapa Barnaba anafunguka mengi. Hizi ni ripoti za TV na tunaripoti straight kutokea Kizimkazi.
Nadhani mimi niko kwenye rekodi tangu tamasha ile linaanza. Ila hii ni zaidi ya mara mbili au mara tatu sasa nashiriki. Last year nilishiriki kwenye Ngarawa Festival, ilikuwa Kizimkazi sio.
Sure.
Lakini then baadaye nikaja nikashiriki, lakini kwa sasa hivi hii ni mara yangu ya pili kushiriki Kizimkazi Festival, lakini kuja kwenye ukubwa sana. Asubuhi kama unaona nilikuwa ni guest performance kipindi mama anaweka jiwe la msingi na ndo msanii wa pekee na bendi yangu. Baadaye timu ikapenda, basi nikaja tena kuburudisha hapa kwenye Ngarawa Festival. Kwa hiyo najisikia faraja kuwa sehemu ya history na kuendelea kuwa sehemu ya burudani.
Unaonaje mwaka jana na mwaka huu, kuna kitu ambacho umependa zaidi?
Mambo ni mazuri, sio kazi rahisi, sio jambo dogo, lakini mambo ni mazuri. Ukitoa sasa za busara Zif, ili inakuja kwa tamasha ya tatu kubwa kwa historia na wafahamu mimi Zanzibar hapa.
Ngoma yako ambayo umeshirikisha Yami na Mbosso imeonekana kuwa nyimbo ambayo imependwa sana, ulitarajia?
Nitarajia huko ndio ukanda wake. Yaani Yami ni mtu wa pwani, Maromboso mtu wa pwani, na mimi nimeleta upwani, kwa hiyo huku ndio kwake, ni busu huku ndio kwake. Yes.
Tamasha hili natazama kama tamasha ambalo linatarajiwa kukuza zaidi utalii na muziki ni sehemu ya vivutio kwa mashabiki.
Yes.
Unapokuwa mnashiriki kwenye vitu vikubwa kama hivyo vyenye kuongeza chachu kwenye utalii, kama msanii, kama mdau, unajisikia faraja kiasi gani ambapo unamwona rais yuko mstari wa mbele kwenye kuongeza nguvu kwenye hilo?
Najisikia faraja na namuunga Mheshimiwa Rais mkono, kwa sababu rais pia amekuwa akigusa sekta ya michezo kwa ujumla na sanaa, amekuwa akitusupport na sisi kama wasaidizi wake hatuna budi kumuunga mkono. Yes.
Pengine hatujafikiria kutoa ngoma ambazo labda zinavutia utalii pengine kwa ajili ya kuperform kwenye maeneo kama haya.
Muda ukifika nitatoa na nitafanya, lakini nadhani sio jukumu la kuambia, lakini tunaona wazi maendeleo yanafanyika na tukipata nafasi kama wasanii tutafanya. Yeah.
Baada ya Nibusu imeonekana imefanya vizuri sana na ile combination kama imeiva sana. Tutarajie combination nyingine, wasanii nyingine ambayo itakuwa moto sana.
Bahati mbaya mimi huwa sketch vitu, huwa na deliver muziki mzuri tu. When the time has come na vitu vikiniruhusu basi things just happen. Yeah.
Tutarajie nini mwaka unaisha huo?
Sio mtu wa kuahidi ahidi sana vitu. Anything can happen. Yes.
Lakini mwezi wa 8 ni mwezi ambao uliahidi kwamba kuna kazi inakuja kutoka Barnaba chini ya Tabu Sound.
Yeah. Yeah.
Haujatuahidi, lakini ulishatuambia.
Wametoka watoto wangu Mula na Bamboy, nimetoa nyimbo yao. Imetoka nao, ni kazi ya Table Sound.
Oh yeah.
Yes, and the more achievement is that coming later on, tutasema tu.
Oh yeah.
Pale katikati tuchokoze kidogo, wakati Nibusu inatoka kuna mambo mengi yalitokea kwenye familia kama shemeji yetu kuna namna alikuwa amepanic. Sasa hivi hali ikoje nyumbani sasa hivi na ngoma imeondoka?
Hali ikoje?
Nadhani Watanzania wanataka kujua maendeleo ya muziki na lini na deliver kitu kizuri. Hayo mengine hata sisimizi wanayo. Yeah.